Sisi watu wa dini tuna maneno yetu mengine tunayozungumza. Ikiwa mtoto anaweza kuwa anaendelea na masomo, na katika kuendelea kwake na masomo atalazimika asome amalize masomo yake, sisi tunaona lina maslahi hili la kuanzia miaka 18, lakini kwa kulinda yale masuala ya masomo. Lakini ikiwa hakuna jambo lolote, huwezi kumwachia katika miaka 18 akae tu mpaka miaka 18 aendelee kufanya ufisadi tu katika miaka hii yote. Haiwezekani swala la namna hiyo, ukawa apata mume aolewe muda kuwa amebaligh. Maana sheria yetu ya Uislamu, mtoto wa kike akibaligh na kuna masharti zake na mipango yake, anatakiwa aolewe endapo litatokea swala la kuolewa. Lakini kwa maslahi ya kusoma na kupata elimu ambayo pia inamjenga mtoto, basi vibaya kufikia miaka 18 na kuendelea. Nadhani nimeeleweka uzuri.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.